There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good morning, my good people. Mumeamkaje? Mimi nimeamka salama and I thank God. Lakini my people, kuna mambo hapa ambayo yamenisurprise. Kuna mambo ambayo yamenisurprise. And that is why nimesema I must come here, share this with you people. Manake unajua mnaweza mkaangalia hivi mkaona kama ni hali za kawaida, sijui kumeenda aje, kumekuaje, lakini it's not normal. It's not normal. Unajua tumekaa kwa muda, mimi mwenyewe nilikuja hapa nikawauliza what's not happening with Officer Dennis. Officer Dennis ni mtu mwenye amefanya kazi close na DCI Fred. Saa hii DCI Fred ako na shida. Kwa nini Officer Dennis hajakuja akaonekana hata akamsaidia? Yeye yuko tu kule kwake, anaendelea kusema tumuombee DCI Fred. The same people we, the same way we people do. Lakini sisi tunaweza tukasema mafans wako mbali sana, hawawezi wakakuja mpaka wakafika. Wakati mtu ako na shida ama wakati mtu amekuwa mgonjwa, halafu unapata ma friends na marafiki wanakusanyika kwake nyumbani, wanafanya ibada kwake nyumbani, wanamutia moyo. Inatia moyo kabisa, mpaka mtu anaweza akajihisi nimekuwa vizuri hata kama hali ni hiyo. So wakati mimi nilikuwa nimeangalia DCI Fred amepatwa na shida kama ile, Officer Dennis, a close friend mwenye wamekuwa na yeye, angefika mpaka hapo, maana wako almost karibu karibu tu, hata wasipokuwa karibu, they are just within Nairobi. Watu wengine nafikiri ningekuwa na uwezo, ingekuwa ni ile wakati nilikuwa karibu huko, ningeenda mpaka huko angalau kutiana moyo na DCI Fred, kuwaona tu na kurudi zangu. Lakini sasa all the way from Garissa, will I manage? Labda nimejipanga vizuri. So my people, I was wondering kwa nini Officer Dennis hawezi akafika hapo akaangalia. Hey, the secret is now here. Nimekuja kurealize ni nini shida. Hata unaweza ukaangalia hivi ukaona wale watu wa karibu angalau wenye unaweza uka expect huyu mtu angefika hapo angalau wakatiana moyo, lakini what is not happening? Ni kwa nini? Yani it's as if watu hawaoni shida yenye iko, lakini haya yote si kupenda kwa watu, haya yote ni matokeo ya Mavi Ngumu. Mavi Ngumu in action. Unajua huyu mtu ambaye anajiita Mavi Ngumu ni ngumu sana kumwelewa. Mimi penye nimesikiliza jana, pastor ameweza kueleza vizuri. It's very hard kumwelewa Mavi Ngumu. Unaweza ukaona Bravo ametengeneza video, Chambia kwa hapo, Chambia amekaa mchawi kabisa. Chambia amekaa ile mchawi ya kupigiwa mfano. Wewe ukamwangalia hivi ukaona ni Champe. Kumbe sio Champe. Sio Champe. Ni mchawi, ni Mavi Ngumu, lakini ametumia sura ya Champe. And that is what has happened. Ndio manake hawa watu the closest friend, wale wenye wako karibu na DCI Fred wanaweza wakafika wakamtia moyo, wamerogwa. Akina DC Director J, akina Officer Dennis, wale watu wote wamerogwa. I'm telling you. Na bado kama ni kurogwa, na bado kama Mavi Ngumu hawezi akatibitiwa Kurogwa na bado. Maana mmesikia jana penye Mavi Ngumu mwenyewe amezungumza akiwa ndani ya Champe, na ameambiwa na Bravo, sacrifice tunaongeza ili uende huko, you confuse everybody. That is why mnaona such a confusion. Mnashangaa kwani Officer Dennis, what is not happening? Officer Dennis yuko sawa? Si angekuwa amekuja muone DCI Fred anaongea ongea huko tu, sikupenda kwake. Mavi Ngumu in action. Mavi Ngumu ako kazi na amedeclare war, not yet enough. Anaenda kuconfuse, anaenda kuroga kila mtu as long as uko karibu na Senior Dave. Hey. We, mi naona ataanza kuroga mpaka sisi, ataanza kuroga mpaka mafans ili wasije wakacontributia DCI Fred akapona. Hey. Akimulinde. Ukianza kujisikia ni kama kuna roho fulani inakuambia don't contribute, don't contribute, roho fulani yenye inakuzungumzia negative negative, ikemee. Huyo ni Mavi Ngumu, amesha kuingia. Mimi nawaambia mtu anaweza akaangalia akaona kama ni mchezo mchezo, lakini this thing is very serious. This thing is very serious. Mavi Ngumu is in action na amesema kweli, enda huko. Kama mlisikia vile huyo Mavi Ngumu amezungumza, and I'm telling you, huyo ni Mavi Ngumu ambaye yuko ndani ya Champe, sio Champe. Usiangalie hivi ukaona ni Champe ukasema ai, Champe amekuwa mchawi hodari, ameenda kufibi huko, ameshakuwa mchawi vipi mbio mbio hivyo. Those are the spirits. Na amesema is going to confuse everybody. Hakutakuwa na kuelewana ndani ya hiyo studio. Hey, itakuwa kama ile wakati wa the Tower of Babel. Senior Dave atakuja hapo anaambia Tycoon, hebu weka hiyo kamera hapo. Tycoon anakimbia analeta sufuria, anawekelea kwa meza. Anamwambia wewe, hebu songeza hii meza kwenda huko. Tycoon anampiga sirabu. Elvis ndio anaambiwa, Elvis, shida ya mwenzako ni nini? Anamwambia sasa wewe, mimi sikuelewi. My people, I'm not laughing. Lakini the situation inaendelea kukaa more worse. Na mimi ninakuonyesha taswira ya kile kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwa ile studio. My people, watu watakorogana. Mtu anakuja anakuambia, hebu washa hiyo taa. Mtu anarusha kamera. Ni nini? Si umeniambia nikurushie kamera? Hawaelewani. The spirit of confusion. Na kutakuwa kukali sana. So my people, kile kitu nafaa kufanya, mimi naangalia hivi, ninaona hali hatari. Maana those people walideclare, walisema kama mchezo, unaweza ukaona kama wamesema sema tu, but wanamaanisha kile ambacho wanakisema, and they are going to do it. Na tusipochunga, tusipoangalia vizuri, watakuwa wamemaliza ku confuse wale watu wenye wako karibu sana na Senior Dave, akina DCI Fred, kama vile wamemfanya hivyo Officer Dennis, hata Director J, mnaona yani mpaka mnasema ai, si hawa watu walikuwa marafiki, nini tena kimekuwa kibaya? Kumbe wamerogwa. Wakitoka hapo wanaingia kwa wale watu ambao wana analyze, wale watu ambao wanawazungumzia, wale watu ambao wanawaanika. Hey, mpata amani anakuja hapa, badala aongee anaanza kutoa nguo. Waende kwa Uncle Simeon. Nimesikia wanasema Mavi Ngumu anakaa kusema malaika, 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 sijui ni malaika wa Norway ama ni nani. Hey, watu watarogwa hapa. Wakitoka hapo waingie kwenu nyinyi sasa mafans. Unapata unachukua simu yako unataka kuona Senior Dave, unajipata unaangalia kitu kingine tofauti. Unataka kuangalia Senior Dave, unajipata simu imeruka imeenda sijui wapi. Hey, the spirit of confusion. Hii itakuwa kali. Hii ni tuombe Mungu atusaidie na hii hali iweze kudhibitiwa na mapema. Kama sivyo, mimi ninaona watu watahama YouTube. Watu watahama YouTube. Watu watahama.
YouTube itakuwa kama ile kijiji yenye imejaa wachawi, mpaka unapata yule mtu mwenye si mchawi anashindwa kuishi kwa hiyo kijiji, anahama, anaenda kujificha town. YouTube itakuwa hivyo. But anyway, my people, wacha let us pray, tuendelee kuomba na mambo yote iweze kuwa sawa. That is the only thing we can do. Manake without prayers, hey, hapa hakutakalika. Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu pia amprotect DCI Fred na amlinde mpaka hali yake ya kawaida iweze kurudi.